Sema ugonjwa unaoitwa gout arthritis. Sijui jina lake la Kiswahili linaitwaje, lakini nafikiri wagonjwa wengi, wananchi wengi wamewahi kusikia gout, gout, gout. Huu ulaji wa nyama nyekundu kama nyama za mbuzi, nyama za ng'ombe kwa wingi, uwezo wa mwili kutoa vile matokeo yake ya mwisho kwa maana uric acid unashindwa kuyatoa kwa njia ya mkojo. Sasa uric acid zinaenda kwenye viungo, zinaenda kwenye nyonga, zinaenda kwenye viungo vya mikono, mtu anapata changamoto, anapata maumivu kwenye zile sehemu za nyonga. Sio kwamba ulaji wa nyama nyekundu ndio unaoleta shida, lakini ulaji wa nyama nyekundu na kuzidi, na mtu ambaye umri umeenda, uwezo wa mwili kumeng'enya vile vyakula unapungua, basi wanapata changamoto za gout arthritis ambazo ni tatizo linalotokana na mtu mwenye nyama nyekundu. Lakini mtu mwenye ile tatizo tayari la gout arthritis, samahani sana sijui Kiswahili chake, mtu mwenye ile tatizo la gout arthritis, maana yake ndio maana anaambiwa usile nyama nyekundu, usile nyama ya mbuzi, usile nyama ya ng'ombe, kunywa maji ya kutosha, fanya mazoezi. Hivyo ni vitu ambavyo vinasaidia nyonga na magoti vinakuwa katika afya. Kwa hiyo wiki mbili tuna huduma za operation za kubadilisha magoti na kubadilisha nyonga. Tunamshukuru Mungu, katika kipindi hiki tunaona watu wengi wanaishi kwa muda mrefu, watu wengi wanafika miaka 70, watu wengi wanafika miaka 80. Lakini matokeo yake ni nini? Magoti yanazeeka, yanaanza kusagika, nyonga zinasagika, na pia ajali ambazo ni nyingi. Hivyo tumeona wahitaji wa hizi huduma za operation za kubadilisha magoti na nyonga yanazidi kuongezeka. Hizi huduma hapa Bugando tulianza miaka miwili iliyopita na tulikuwa tunazifanya mara kwa mara. Tulipata changamoto ya vifaa kwa kweli, na ndio maana leo tunashukuru ndugu zetu, marafiki zetu wa Marekani, tumeweza kupata vifaa na tuna vifaa ambavyo tuna uhakika hata ndani ya miaka miwili hatuwezi kupungukiwa hivi vifaa ambavyo ni vifaa bora vya kubadilisha nyonga na magoti. Kwa hiyo kwa jamii husika, wale wenye shida za magoti, wenye shida za nyonga, haimaanishi ukiwa mzee ndio uwe ni mtu wa kuteseka, ushindwe kutembea tena, ushindwe kufanya shughuli zako za kawaida. Bado kuna matibabu, na Bugando imejitolea kuona kwamba hizi huduma za kubadilisha magoti, kubadilisha nyonga zinatoka, na ukweli tumeona
Ili kushirikiana na madaktari wetu hapa kuweza kufanya upasuaji wa nyonga pamoja na magoti. Hawa madaktari watakuwepo hapa kwa wiki 2 kwa ajili ya kuwafanyia upasuaji wagonjwa wetu wenye matatizo ya nyonga pamoja na magoti.
Niwashukuru sana kwa sababu kweli wametenda kitu ambacho kinatakiwa kiwe kiigwe, ni mfano.